Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy, mahali ambapo utaweza kujifunza mambo mengi sana yanayohusu masuala ya kiroho. Na leo nataka tuangalie juu ya ndoto hizi, kwamba unapoota ndoto hizi basi jua Mungu anachohitaji ni uchukue hatua ya kubadili maisha yako kwa kuomba rehema ili uweze kutembea katika usafi, utakatifu na mafanikio. Ndoto ya kwanza, unapoota umejinyea au umekanyaga kinyesi, hiyo ni ishara ya kwamba kama umekanyaga kinyesi ambacho umejisaidia mwenyewe, ina maana ni matatizo ambayo yamesababishwa na wewe. Unatembea kwenye laana iliyosababishwa na wewe, na unatembea kwenye mikosi iliyosababishwa na wewe, na unatembea kwenye hali ya aibu ambayo umesababisha mwenyewe. Lakini kama umekanyaga kinyesi cha watu wengine, ina maana kuna watu wanakuingiza kwenye aibu, kwenye matatizo, kwenye majanga, kwenye umaskini, kwenye kukosa furaha na amani kwenye maisha yako. Ndoto ya pili, unapoota kila wakati upo kijijini ulipozaliwa, hiyo ni ishara ya kurudi nyuma kiuchumi, kimaisha, kimahusiano. Ni ishara ya kushindwa kusonga mbele na kupiga hatua. Ni ishara ya kuzidi kupotea na kukosa focus. Lakini ndoto unashangaa unaenda mahali usikopajua au umepotea njia, ni ishara ya kukosa mwelekeo, kukosa kufanya maamuzi sahihi, ni ishara ya kushindwa kusonga mbele, ni ishara ya vikwazo kwenye safari ya maisha yako. Lakini ndoto unashangaa unapita juu ya daraja ambalo ni jembamba na linakuja kukatika na unadondoka kwenye maji. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba umeshindwa kuvuka vikwazo, ina maana unaenda kuogelea matatizo, majaribu, vikwazo, changamoto, ina maana zimeshafungua milango kwa ajili ya kuharibu kila kazi ya mikono yako au chochote kile unachokifanya. Ndoto unapojiona wewe umejipaka matope mwenyewe, ni ishara kwamba umeingia kwenye tatizo ambalo umesababisha mwenyewe, ambalo linaleta aibu, kukosa heshima, kukosa mwelekeo. Lakini mwenzako anaporushia matope au amekupaka matope, ni ishara kuna watu umeweka kwenye maisha yako hawatokufanya uwe wa thamani, hawatokufanya uweze kuinuka, hawatokufanya uweze kufanikiwa, hawatokufanya uweze kufika popote. Kwa hiyo ni watu ambao watakuzuia kwenye safari ya maisha. Unapoota umekanyaga yai bovu au mayai yako ni mabovu ya kuku uliyokuwa nayo, ina maana ni ishara kwamba baraka zako ndo hivyo zinaoza, baraka zako ndo hivyo zinaharibiwa. Kuna kitu ulitarajia kukipata kwenye maisha yako, lakini kumbe adui ameshaharibu, au maamuzi yako hayakuwa sahihi, au chochote ulichotaka kukifanya, ina maana hakitoleta yale matokeo mazuri. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya ndoto ambazo zinaonesha unahitaji kuomba rehema zaidi, kwamba aidha wewe umesababisha kosa mwenyewe au tatizo mwenyewe, au watu wanaokuzunguka wamekusababishia tatizo. Lazima uchunguze ni yupi ambaye ulimuona ndotoni au wewe uliona ukifanya kitendo gani. Kwa sababu kitabu cha Ayubu 33:24-25 maandiko anasema kwamba Mungu huzungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono, katika usingizi wajiapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini Hesabu ile sura ya 6 mstari wa 12 inasema hivi kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Na hii si kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya ndoto na maono ambayo lazima uzingatie, kurudi katika misingi ya kimungu, kuomba rehema, kumshukuru Mungu na kuwa tayari kubadilisha mfumo wa maisha yako kwa kufanya maamuzi sahihi, ili usije ukazidi kuwa mhanga na mtu atakayekosa mwelekeo na kukosa thamani hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Napenda sana. Ningependa uzingatie haya niliyokufundisha, lakini pia kama unahitaji ushauri, unahitaji vitabu vya ndoto, vitabu vya mahusiano, vitabu vya utajiri na mafanikio, vitabu vya maono na mapenzi ya kimungu, usiache kututafuta. Unahitaji maombi, Unahitaji kupata matokeo, ni mlemavu unataka kutembea, ni kipofu unataka kuona, ni kiziwi unataka kusikia, au ni mtu unapitia changamoto yoyote kwenye maisha, yote kwa Yesu yanawezekana. Mamilioni ya watu wamepona, mamilioni ya watu wamefunguliwa, mamilioni ya watu leo ni watu huru. Na wewe unahitaji kuwa mtu ambaye atafanikiwa sana hapa duniani. Basi usiache kututafuta ili Yesu Kristo mtenda miujiza akusaidie, akuweke kwenye himaya yake na ujisajili moja kwa moja kwenye ukoo wake Bwana Yesu. We love you. Jesus loves you so much. In Jesus' name, amen. Shalom.